Nisamehe mke wangu, naomba nisamehe. Kwa makosa yake, naomba nisamehe.
Amesema wiki ijayo mbali hafiki.
Mbali ehe, maana nilimwambia hii swala lako sawa, nimelisikia, lakini wiki ijayo ndo nitaanza kulifanyia kazi.
Mm.
Akasema kwamba hapana, ni mbali.
Kichwa kuuma, miguu kutetemeka.
Akasema wiki ijayo ni mbali yeye ili tukio kulileta, kwa sababu jambo hili limemfika hapa, wakajisemea wenyewe.
Ndio.
Jambo limekuwa gumu, na huyu ni kijana ambaye ameoa, ana mwenzie. Sasa alichokuwa anakifanya ni kwamba anasema amemkosea sana mke wake. Anasema nimemkosea sana mke wangu na nimekuwa nikimkosea kwa kipindi kirefu, nimekuwa nikimchiti sana mpaka kiasi kwamba imepelekea mke wake alikuwa anajua. Anasema mke wake amelia sana, mke wake amelalamika sana, mke wake ameongea sana, lakini anasema alikuwa hajali chochote kuhusiana na hilo.
Mm.
Ehe, yeye alikuwa akiendelea na maisha yake. Kwa sasa imefika kipindi mke wake amechoka. Wanakuambia ukweli umetimia.
Mm.
Jambo limetimia, mke wake kaamua kuondoka kurudi nyumbani kwao Dodoma. Na tangu mke wake ameondoka ni wiki ya pili. Lakini huyu bwana kila anavyoangalia haelewi tangu mke wake ameondoka.
Mm.
Nafikiri akirudi nyumbani anaona nyumba kubwa, si ndio? Akiangalia kitanda anakiona kikubwa.
Yaani nyumba inakuwa kama uwanja mpira hivi.
Ehe.
Mm.
Na akajaribu sana kumpigia simu mke wake kumbembeleza na kumsamehe kwa kilichotokea ili aweze kurudi waendelee na maisha, lakini mke wake amekataa.
Mm.
Wiki ya pili sasa.
Yeah.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo amekuwa hayuko sawa kabisa. Yaani kwa kifupi haelewi. Haelewi maisha yanakwenda wapi wala yanarudi wapi.
Januari kaanza hivyo.
Mm.
Yaani mwaka kaufungua hivyo.
Sio mchezo.
Yaani ana stress yani za kumwaga, yani amevurugwa, amechanganyikiwa kutokana na kilichotokea.
Husna ulivyozungumza kuhusiana na mtu unavyoanza Januari ndivyo itakavyokwenda mpaka mwisho wa mwaka. Huyu na yeye pia kwenye upande huu tunamweka kwenye nini?
Kwa kweli hata sielewi.
Mm. Kwamba haya maisha.
Kama mke wake akirudi itakuwa haina shida, kama hajarudi, sababu changamoto hizi za mahusiano wagazishi unajua.
Mm. Yeah. Mm.
Anamaliza mwaka.
Yaani ligepo hili ambalo mke kalisababisha anaweza akakaa nalo muda mrefu sana.
Eh. Mm.
Akamaliza akafungua nalo, akamaliza akafungua nalo.
Do.
Kwa sababu gea yule mwanamke mpaka kuja kulia na kuondoka ni baada ya matokeo. Kwa sababu ukiongea na mwanamke katika yale ambayo alipitishwa, alipitia mambo mengi sana Husna Abdul.
Ndio.
Yaani mpaka kuja kuona mke anakuja anaondoka, ni yale sasa matokeo baada ya maamuzi yake. Mm.
Sasa amekiri na amekuja
Kwa hiyo huyu yeye kakiri.
Yeah.
hapa, shida yake kubwa alikuwa anamtaka Gea Habibu na Husna Abdul wamuombe msamaha
Mm. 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 Kwa mwanamke mwenzao,
Sisi sasa.
sisi kwa mke wake.
ya kwa mke wake.
Na ni mke unajua.
Na mke ameondoka yuko hapa hapa Kindesa.
Anasema yuko kwao Dodoma.
Dodoma.
Anasema kaenda nyumbani kwao, yes.
Kina Dodoma kabisa.
Mm.
Anasema nataka mke wangu asikie, mama mkwe asikie na dunia isikie.
Mm.
Sawa.
Mm.
Mimi nimemkosea mke wangu na naomba msamaha. Msikilize.
Kwa mwanamume kiboko?
Huyu mwanaume kajua kuomba
Kiboko,
Kafikwa.
msamaha.
kafikwa. Mm.
Mke wangu mimi nimemkosea sana. Tulikuwa na maisha ya kawaida tu baadaye. Kwanza na miaka naye 8 na nimepata naye mtoto mmoja wa kike. Kwa hiyo maisha kidogo yalikuwa ya kawaida, yalikuwa sio magumu, yalikuwa sio marahisi, lakini baadaye kuanzia mwaka jana yalikuwa maisha magumu kidogo baada ya mimi kuondolewa kazini, nilifukuzwa kazi. Umeona, nilipofukuzwa kazi maisha kidogo yalikuwa mtihani, ndio hasa sana pamoja na shida lakini ambazo tulikuwa tunazipata, mke wangu bado alinivumilia sana. Mimi ndo mwenye makosa yote mpaka sasa hivi mke wangu hayupo, kaondoka, lakini mimi ndo mwenye makosa.
Ulifanyaje?
Kiukweli nimekuwa nikimchiti sana mke wangu mimi. Namdanganya sana, lakini pia nilikuwa simpi thamani kama mwanamke. Alivyoondoka hapa sasa hivi kiukweli maisha yangu yamekuwa ya shida sana. Yaani nahisi bila yeye sijui maisha yangu yatakuwaje, sidhani.
Kaenda Dodoma.
Kaenda Dodoma, yani yupo kwao sasa hivi.
Mlikuwa mnaishi wapi?
Buza kanisani pale.
Kwa hiyo ulikuwa humthamini.
Naweza nikasema hivyo, nilikuwa namchukulia kawaida sana, lakini kiukweli najuta. Ni mwanamke wa kipekee sana kwangu yule. Sasa hivi nimeona thamani yake. Kwa hiyo mimi shida yangu kubwa, naomba anisamehe.
Anaitwa mama nani sasa?
Anaitwa Mama Francisca.
Mama Francis. Kwa hiyo yuko Dodoma sasa hivi.
Yuko Dodoma.
Nikamwambia vipi mawasiliano, lakini unampigia simu mnawasiliana au?
Ukimpigia simu labda kumwomba msamaha anasema
Simu zangu anapokea, wala hana shida yoyote ile.
anapokea.
Anapokea vizuri tu.
Lakini ukimwambia
Na hichi kipindi kimetokea kama wiki 2 tu au 3 nyuma. Hakina muda mrefu, ndio.
tangu aondoke
Lakini swala la msamaha la yeye kurudiana na mimi hataki kulisikia kabisa, hataki kabisa.
hataki. Na mtoto kaondoka naye.
Ameondoka naye mtoto. Kwa sababu ana miaka 5 mtoto wangu. Kwa hiyo shida yangu kubwa ni kweli yako mengi sana nimemkosea Mama Francis. Mengi sana kibinadamu, kwa sababu ya muda sina uwezo wa kuyasimulia yote, lakini kibinadamu nimemkosea sana.
Umekosea.
Nimemkosea sana mke wangu.
Lakini binadamu tumeumbiwa kukosea, mdogo wangu, kawaida.
Ni kweli, lakini nimemkosea sana mke wangu sana.
Binadamu kukosea, mdogo wangu, kawaida sana. Lakini sasa inategemea, lakini pia umemkosea kwa kiwango gani, si ndio?
Ni kweli nimemkosea sana mke wangu, lakini
Kwani ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unamchiti kufanyaje? Wanaume maana wanachiti tu, lakini wewe ulikuwa unamchiti kwa kiasi gani?
nimemchiti sana mke wangu sana.
Au ulikuwa unaleta wanawake humo ndani?
Hapana, sijawahi kuingiza mwanamke ndani.
Ila
Ujue labda tuseme ni udhaifu tu, hata kama unachiti lakini udhaifu wa kuficha kama unachiti.
wewe ulikuwa ufichi.
Mimi nilikuwa najitahidi, lakini nilikuwa mwisho wa siku alikuwa anajua.
Endelea kumsikiliza mke alivyokuwa anajua wakati anaendelea na mambo yake. Akajua.
Alikuwa anajua mwisho wa siku alikuwa anajua, sio mara moja, sio mara mbili.
Na alikuwa akijua anakwambiaje?
Alikuwa analalamika sana, lakini mara kadhaa amenisamehe tu, mara nyingi amenisamehe. Lakini kubwa pia kwenye maisha yetu ya kawaida, mke wangu mimi ni mpambanaji sana, mpambanaji. Lakini kwa kipindi chote ambacho nimekaa naye zaidi ya miaka 8, nimemweka tu kama mama wa nyumbani. Alikuwa hafanyi kazi, anafanya kazi ndogo ndogo tu za kupika maandazi na nini basi. Lakini uwezo wa kumtafutia kazi nilikuwa nao, lakini sikufanya hivyo kwa sababu nilikuwa sitaki afanye kazi.
Ulikuwa unataka kae tu nyumbani.
Kwa nataka tu akae nyumbani. Lakini maisha yalivyokuja kubadilika, nikaona sasa umuhimu wa kuwa naye na kazi.
Kwa hiyo alipata kazi.
Sikumtafutia kazi bado, ila nilikuwa na kwenye mafikirio kutaka afanye kazi. Kwa bahati mbaya maisha yalivyokuwa magumu, imetokea mpaka pale tulipokuwa tumekaa tumeshindwa kulipa kodi.
Ndio maana akaondoka.
Ndio maana akaondoka, kwa sababu hatukuwa na nafasi tena ya kukaa.
Kwa hiyo sasa hivi unakaa?
Mimi kwa bahati nzuri sasa hivi nakaa kwenye nyumba ya kampuni ambayo nafanya nao kazi sasa hivi.
Sasa hivi kwa vile mke wako hayupo, unaona kuna gepu gani kwako? Ugumu gani unauona?
Kuna gepu kubwa sana, yani kuna nahisi upweke ambao sio wa kawaida, na maana da kiukweli bado nampenda sana mke wangu, bado nampenda sana.
Unaona upweke? Unampenda? Sasa kwa nini ulikuwa unamchiti?
Sijajua ni kwa nini, lakini bado nampenda mke wangu. Yaani sina jibu la kusema kwa nini nilikuwa namchiti. Sina, lakini bado nampenda mke wangu. Alirudi kwa sababu hatukuwa na nafasi ya yeye kukaa, akabidi arudi nyumbani. Alisema kwa mambo ambayo namfanyia, ngoja kwanza akapumzisha akili. Lakini sasa kwa jinsi ambavyo naona tunavyoenda, siwezi kuishi bila yeye kabisa.
Unaona huwezi kuishi bila yeye.
Siwezi, yani siwezi. Namhitaji sana mke wangu.
Haya, mwambie basi. Mwambie mama nani, mama Francisca, mwambie.
Mama Francisca, kama anisikia uliko, naomba unisamehe. Ni kweli nimekukwaza kwa kiasi kikubwa sana, lakini bado nakuhitaji. Mwanamke ambaye sikukupa thamani, lakini bado naomba unisamehe kwa mara ya mwisho. Nije nionyeshe thamani ambayo ulipaswa kupewa tangia mwanzo.
Kwa akirudi utajirekebisha.
Sitarudia tena makosa.
Utarudia.
Sitarudia kabisa.
Anaitwa mama nani? Francisca.
Mama Francisca.
Ni binti mkubwa au ana miaka kama mingapi?
Miaka 28.
28. Kwa hiyo naambia akusamehe.
Namuomba nisamehe sana mke wangu. Ni mke wangu, sio kwamba nimemuokota, sio vipi, nimemuoa kabisa, ni mke wangu halali kabisa. Namuomba sana nisamehe mke wangu.
Au tangu mama Francisca aondoke mambo hayaendi kazi.
Kwenda anaenda tu, lakini mimi binafsi siwezi kufanya kazi na kwa sina alama. Nahisi gap lake ni kubwa sana.
Unamuwaza.
Siwezi.
Yaani siwezi kuishi bila yeye, siwezi.
We. Sasa mbona lia tena kaka, usilie jamani. Usilie kaka, atarudi. Wewe si umelileta hapa. Mama Francisca lazima arudi, sawa? Umesikia kaka? Nitaongea naye Mama Francisca. Umesikia?
Kweli siwezi kuishi bila mama.
Hmm? Hmm?
Naomba nisamehe sana mke wangu.
Unasema?
Nisamehe mke wangu.
Akusamehe?
Nisamehe.
Ah, basi usijali, tutaongea naye. Usilie. Usilie, Mama Francisca atarudi. Hmm? Atarudi. Si umetuletea hapa, atarudi. Siko Dodoma? Si ndio?
Yuko Dodoma ndio.
Wanatusikia Dodoma 104.4 anasikia, sawa? Anasikizaga redio?
Anasikilizaga, anasikilizaga
Anasikilizaga? Jina yake kamili na
Eva Sadoki.
Eva Sadoki. Atarudi. Sawa? Aya, mwambie Mama Francisca nisamehe, rudi.
Sika, naomba unisamehe mke wangu, naomba nisamehe. Kwa nimekosea, lakini naomba unisamehe ya mwisho, mara ya mwisho, naomba nisamehe kwa mara ya mwisho.
Sawa, amekusikia.
Na hapo Husna, ingekuwa ni mimi sikujua tu kama eka eka iko hivi. Hapo ningemwekea nyimbo mbili. Kilio cha mtu mzima na ile Francisca yenyewe kabisa.
Kuna wimbo unaitwa Francisca.
Francisca, ukimuona uko aliko mwambieni bado nampenda, oh Francisca mama.
Kweli anateseka najua wimbo
Unakumbuka wimbo
Mama Francisca.
Samani yake bado iko moyoni mwangu, oh Francisca mama.
Ni Mungu unajua ukimuona huko aliko mwambieni kweli
Unajua ile ona, yani inaendana kabisa na machozi ya bwana hivi.
Mwambieni bado nateseka.
nateseka.
Okay.
Ushakumbuka Francisca. Kwa hiyo ilikuwa ni nyimbo mbili hizo. Kilio cha mtu mzima, kwamba ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Ujue kuna jambo.
Ushaelewa. Lakini pia Mama Francisca huko kwa Dodoma tungemtumia salamu ya maneno haya, kwa sababu haya maneno ya wimbo wenyewe na anachopitia mkubwa, yani vinashabiana kabisa. Ushanifahamu eh? Na ukiona mpaka machozi haya yanatoka, huyu bwana na mmisi mwenzie pamoja na kumfanyia mabaya yote aliyomfanyia, ni
Kashindwa kabisa.
Ambayo ameakiri.
kwamba ameakiri. Hapo kuna karibu vitu vitatu. Kuna bonds, kuna machozi ya mwanamke yule ndio anamrudishia huku. Lakini
Ni kweli.
pia Husna unavyoambiwa kwamba ndoa ina laana yake, ndio unakuwa unachezea kwenye hizi.
Huyu maanake yani haelewi, unajua yani
Haelewi.
Kwa sababu yeye mwenyewe amekiri kwamba wakati anafanya hayo matukio ya kuchiti na nini, mke alikuwa akilia sana,
nafsi yake haijatulia.
Akili ya sana.
Akilalamika sana.
Si ndio hicho nikwambia?
akilalamika na kulia, lakini yeye anasema kwa muda huo hakuwa anajali, ndio hiyo habari lemea wakati
Hanajali.
Haba nilemea.
ilipo. Lakini sasa mwanamke alivyoamua sasa na mimi nimeshindwa, umeona yeye sasa ndio inakuwa taabani, ndo anaanza moja, wakati yule hatujui yuko kwenye hatua gani, huenda
Ndo kama vile anashtushwa tena kutoka usingizini kabisa.
Bwana kashamaliza.
kamaliza kabisa au hivyo. Sasa anavyoendelea kupokea simu pia bado napata hofu, kwa sababu mara nyingi kama yule naye angekopo ana mapenzi na ana lile giogio, inakuwa ndio kublock block. Ukiona block block nyingi inakuwa watu wote bado mnahitajiana. Alisema nani huyu?
Nani?
Nani Dr. Eli Vidi wa Miniani, ukimsikiliza katika mawaidha yake tofauti tofauti anayoyatoa, anakwambia Dr. Eli anasema hata kwenye mahusiano ukiona mtu anahama chumba anakukimbia eti anaenda kulala kwingine, anakimbia nini? Ina maana huyo mtu bado mpo site.
Mko wote
Lakini mtu ambaye anakuwa hayupo site ashamaliza, wewe utashangaa maisha yanaendelea kama kawaida.
mnaweza mkalala hata chumba kimoja.
Sasa kidogo inanipa hofu kama huyu mama Francisca huyu akipiga simu ni anapokea na anamjibu tu kawaida, kia anamwambia mie sirudi, hatujui.
Kabisa. Sirudi.
Yeah.
Umeelewa?
Naomba msamaha, mimi sikusamehi lakini sirudi.
Sirudi. Lakini kama watu ukiona watu wamepigana block block, bado wapo site.
Wako site.
Bado anapendana hao.
Bwana, nimekumbushwa kwamba Husna, kwamba aliyeimba wimbo ule wa Francisca anaitwa mzee wangu mzee Asosa.
Nategemea.
Alio ndio aliimba wimbo ule.
Okay.
Kwa hiyo limeletwa hapa kwenu, kwa maana nyie sasa Husna Abduli na Gea Habibu,
Ukiwemo na wewe Jose Mara.
nikiwemo na mimi. Mimi kwa upande wa baba. Nyie mko
Wewe huyu bwana huyu.
Mwanaume mwenzio.
huyu bwana mwana mwenzangu, nyie sasa muweze kumwambia bibie Francisca Kwa sababu anayepitia Mama Francisca ni mtoto ya Mama Francisca ambaye yuko Dodoma kule.
Anaitwa Eva, Mama Francisca ni mtoto.
Ushanifahamu eh? Kwa hiyo nyinyi mngetumia nafasi hii dakika walau dakika 1.5, dakika moja kumwambia, kwa sababu pengine yawezekana mna uzoefu huo. Ushaelewa eh? Akina mama nyinyi.
Na nani A tumempagea. Hilo anajua.
Tumempagea. Kwamba yeye ndo ampe maneno fulani, maneno ya tiba kurudisha moyo nyuma, au sio bwana?
Husna jamani. Husna ana tabia mbaya. Amsamehe tu. Uzuri kwamba mume wake ameomba msamaha na amegundua makosa yake.
Amsamehe.
Unajua mtu anapoomba msamaha wanaume hawajui.
Ndio.
Wanaume wana kauli yao kwamba hakuna kukubali, lakini hawajui kwamba unapofanya kosa na mkeo akajua ukaenda ukamwomba msamaha unarahisisha mambo.
Anakubali.
Ukikubali.
Ukikubali kwamba mke wangu kweli nimekukosea, kama anavyosema huyu mvulana.
Ukikubali. Mtu mzima anaweza kunistiri.
Kama anavyoongea huyu mvulana kwamba nimemkosea mke wangu, nimemkosea sana na
Na nimekiri.
Yeah.
nimekiri, naomba msamaha. Hawajui tu jinsi jambo linavyokuwa rahisi au kesi inavyoisha kirahisi.
Yeah. Hapo kirahisi.
Inavyoisha kirahisi. Na wenyewe umeongea point moja, wana tabia sana ya kuelimishana kwamba hakuna kukubali hadi dunia isimame.
Kwamba hakuna kukubali. Hata ukikutwa hakuna kukubali.
Eti hakuna kukubali, ule ni
Lakini wanabugi
Yeah. Ule
uongo Jose Mara
kweli,
uongo.
tunakupa, kwa sababu wakati mwingine we mtu anaweza kabisha jambo ambalo we mwenyewe ukweli wote unaujua.
hawajui.
Alafu mtu anavyoendelea kukataa anaongeza matatizo.
Umeona? Kukubishia.
Sawa sawa.
Lakini huyu ukimsikiliza amekiri yote. Na uzuri anakumbuka mpaka vilio vya yule Mama Francisca wakati analia, wakati anapitia hiyo hali.
Sawa sawa.
Yaani huyu ni mwanaume ambaye amekubali kunyoka.
Kabisa.
Lakini ingekuwa mwingine mpaka dakika hii hapa.
Yani huyu kumsamehe mke wake, mimi nafikiri Eva ni mara moja. Kwa sababu ameonyesha kukiri. Inawezekana hajawahi hata siku moja kufanya hicho alichokifanya au kumwambia mkewe nyumbani kwamba nimekusamehe mke wangu. Nani nimekukosea mke wangu nisamehe.
Sawa sawa.
Pengine hajawahi. Labda hii ndo mara ya kwanza. Yaani mimi na uhakika kabisa Eva atanani.
Na kuwahi kuna namna nyingi Gea. Anaweza akawa kawahi mpo ndani tu, kafunga mlango analia machozi ya uongo, akitoka pale kamaliza. Mimi Gea mwenzangu akija redioni, huko niliko nakuwa nishamsamehe, huko niliko. Na huenda tutakutana wote hapa chini.
Huko ni huko aliko. Hapa chini.
Wakati anatoka na mimi ndo naingia.
Kumfuta machozi, kumfuta machozi.
Ni ujasiri wa aina gani?
Ni ujasiri. Yeah.
Huwezi kwenda kwenye media kwa sababu yeye mpaka amesema nataka niongee hapa na yeye huko asikie, kwa maana ameshazungumza naye sana, imeshindikana.
Asikie.
Kwa hiyo kwa mimi hapa Gea, ingekuwa ni mimi Husna Abdullah, kwa kuja redioni kama hivi, umenielewa mpaka pale,
Ungemsamehe?
Yeah.
Angekukuta chini.
hata kama niko Kipangege, wananiambia usiondoke, usiondoke.
Ungechukua boda.
Uongo kuta wewe hapa.
Mimi wangenikuta nishachukua bodaboda niko Kongowe, nachukua gari tunakutana hapa. Wakati yeye anashuka na mimi ninafika, inatokea movie nyingine hapa pale.
Nakutana kati.
Umenielewa? Ala za roho inaendelea.
Ara za roho.
Kwa mimi
Machozi kwako, machozi kwake. Yale ya furaha, yale ya furaha.
nami nalia vile vile. Of course, kwa sababu usitegemee kwamba Mama Francisca naye
Mnalia wote.
Mnalia wote.
aumii. Uko aliko na yeye anaumia, huwezi jua, umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo kuna kukiri kwa namna nyingi. Kwa hiyo kwa kuwa bwana amekiri kweli na amekubali kuja hapa kwenye redio na amesema mwenyewe anataka sikike.
Yeah. Yeah.
Jamani.
Umeelewa eh? Mimi ningemsamehe. Na huyu bwana mkae mkijua sio kijana mdogo kihivyo useme labda maisha, makuzi nini.
Yeah.
Ana 30 kwenda juu. Kwa hiyo ni mkubwa, ni mtu ambaye anafanya kazi yake.
Sawa sawa.
Na haya tumeyazoea kuyasikia pale ambapo maisha anayaendesha mwanamke. Watu wanaona penalty box hiyo, mwanamke kila kitu. Sasa leo mwanamke kaondoka, maisha hana.
Yeah.
Kwenye maisha yao mwanaume ndo anaendesha maisha. Umeelewa?
Now.
Kwa hiyo mwanamke anafanya shughuli zake ndogo ndogo kama anavyosema, lakini masuala yote mengine muhimu anafanya mwenyewe mwanaume.
Ana mwenyewe mwanaume anahangaika.
Umeona sasa eh? Kwa hiyo ni kweli kabisa huyo mtu ameonyesha kukiri.
Alafu mimi pia nampongeza kwa sababu kuja kama hapa kulia kama hivi kutaka msamaha kwa mkewe kuliko angeweka chuki kuona kwamba kwa nini hanitaki.
Ndio watu wanavyofanya kwenye
Yeah.
Alafu watu ndo wanamaliza, wanaua, wanadhuru.
ekaeka. Ehe.
Nafikiri tunaelewana.
Sawa sawa. Ndio.
Angemvizia Mama Francisca hana mwanamume mwingine, hanitaki Anamaliza kabisa, lakini yeye amekuja kutoa hisia zake.
Huyu anitaki ana jambo huyu eh. Na hizo ni ekaeka nyingi zinapita hapa. Mtu anafunga safari, umemsahau yani gesi, msahau yule baba alosafiri kaenda wapi Kyela sijui wapi.
Mtwara.
Kusini, huku kusini.
Mtwara ule kusini.
Yaani tangu alivyopanda basi pale Ubungo hajabadilisha njia, hajabadilisha dhamira, ananunua mahindi njiani, ananunua korosho, bado dhamira iko
Dhamira yake. Korosho zinaingia, maji ya kunywa.
Ananunua mayai.
pale pale. Ananunua mayai ya kuchemsha, anakunywa maji, wanasimama kwenye stendi, wanashuka kula chakula, wanaenda kuchimba dawa.
Yeah. Kuchimba dawa.
Hajabadilisha dhamira ya kwenda kuua mpaka anafika kule, anaenda anakamilisha, anaua. We, sio mchezo.
Sio mchezo.
Simu zote anazopokea njiani hajabadilisha wala kusema bwana kuna jambo lilikuwa nataka kufanya. Sio mchezo. Kwa hiyo sasa huyu alikuwa na uwezo kubeba kama wale wanavyobeba.
Sio mchezo.
Sababu wale wote wanabeba kwa sababu ya machungu ya mapenzi.
Lakini kabisa yani huyu mvulana kwanza nilivyokuwa naongea naye jana Husna, yani kiukweli ndio maana kaniambia dada Jumanne mbali.
Unajua ile?
Nimeona huyu asije akajidhuru
Yeah.
Ni kweli.
kutokana na hali aliyokuwa nayo. Yani kabisa unamuona kwamba huyu nini habanlebe nini.
Haba lemea, amelemewa huyu bwana.
Na
Kabisa.
Lakini Gea
anamhitaji mke wake na anamhitaji mtoto wake. Kwa hiyo anahitaji familia. Na sisi leo tena lengo letu hasa ni kulinda na kujenga familia.
familia.
Kabisa. Na namba ya Eva tunayo.
Namba Eva tunayo eh?
Sawa. Kwa hiyo sasa kwa kuwa ametuomba sisi Gea Habibi, sisi tutakuwa tusababishe familia hii iweze kurudi
Kurudi
Kama zamani.
pamoja. Mwenyewe ameshakubali kuomba radhi, basi
kama zamani. Basi. Na nikwambie Husna.
Na mtu akiomba msamaha.
wakae pamoja, waanze moja. Yaani nikisema kwenye kuanza moja, wacheki afya pamoja, muhimu sana wanatoa, kwa sababu naye huyu kashasema akafanya mambo mengi.
Wanze moja. Yeah.
Sana.
Warudi pamoja wakacheki afya zao, muhimu.
Yeah, muhimu.
Alafu wakae pamoja waendelee na mambo yao.
Mambo yao.
Kumwangukia kwa baba Gea.
Inabidi amwangukie.
Ndio maana yake.
Na kwa bonus, kwa
Ndio mimi sasa ndo nimerudi. So ndo
Kwa kanga au kitenge.
bonus.
nimerudi hapa chini.
Just na kwa kuangukia Husna, yawezekana hata akafunga safari hata panapo majaliwa hata kwa kesho. Ndio anazungumza kwamba fanyie na Eva.
Ngoja tuongee kwanza na Eva tumsikie.
Ushaelewa. Anaweza akaenda hivyo hivyo kama alivyokuja hapa redioni.
Hivyo nampigia hapo.
Kesho.
Kesho.
Nijua ndo nampigia hapo.
Anaweza akaenda hivyo hivyo na mtu mzima.
Na nategemea Gea utakapompigia Eva, tegemea. Hawezi kusema nimekubali bila kutoa dukuduku, tegemea. Kwa sababu lazima Eva atapita kwenye dukuduku.
Tegemea, lazima tudukuduku.
Hilo lazima ulijue.
Ushaelewa bwana. Ingekuwa zangu mimi napita Yeah.
Yani huyo mimi lazima atapita naye. Na huyu bwana ategemee kuyapokea yote atakayosema yule. So tena akiyatoa na yeye ataanza kutoa lake. Hapana.
Huyu naona hataki hata au abisha hata aseme nini hawezi
Hata aseme
Mimi napita zangu dukani
kufanya kitu.
nini?
Mwananyamala pale kwa Husna Abdul, nachukua kanga kubwa pea tatu.
Umeona sasa eh?
Umeona?
Ushanielewa, na kijipochi changu pembeni, na kijitenge cha mama mkwe na mtu mzima wangu pembeni hapa Dodoma hii Mpwapwa, kama ni Mpwapwa Gairo nashuka.
Nampelekea
Unaona, tunatafuta kama kirojima tunakaa kwanza. Na ule mtu mzima mwenzangu tunaanza kupangana.
Na discuss.
Na anatakiwa, ngoja nikwambie kitu Gea, yani hata ule akirudi mwezi wote huwa anambimba bimba.
Ushaelewa? Anambimba bimba tu kuja kuenga.
Kwani mimi nilivyokuambia ni mtanikuta hapa so ndo hivi hivi mwezi mzima anasema mimi tu hapo ndani.
Ni kuenga enga.
Bwe.
Ehe.